Tano. Kwa hiyo niliwahusisha viongozi wenzangu wa jumuiya za vijana wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Temeke na wilaya yangu hii, tukakutana wilaya tano, tukajaribu kufanya organization kuhakikisha tunapata kiasi hichi cha kwenda kumchangia Profesa Lipumba na kuhakikisha anachukua fomu. Kwa hiyo leo tumekamilisha mchakato wetu na hivi punde tumetoka kuilipia fomu, tumeileta, tumemkabidhi mwenyekiti wetu wa chama. Tunahitaji mwenyekiti wa chama ajitokeze kuwania nafasi hii ya urais na kuhakikisha anapita kwenye mchakato wa ndani ya chama kwenda kukompea na Rais John Pombe Magufuli. Tunaamini Profesa Lipumba ndio mgombea pekee mwenye sifa na mwenye uwezo wa kuweza kupambana na John Pombe Magufuli. Ukiondoa Profesa Lipumba katika vyama hivi vingine vya upinzani hakuna mtu anayeweza kukompea na Magufuli. Kwa mfano, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kinataka kumpeleka Mheshimiwa Lazaro Nyalandu au Tundu Lissu. Ukimwangalia Tundu Lissu, ukimwangalia Lazaro Nyalandu, sidhani kama wanaweza kukompea na Profesa Lipumba, kwa sababu Tundu Lissu tunamuita rais wa wanasheria, lakini tumeshuhudia katika bunge la Afrika Mashariki, wakati wa uteuzi wa bunge la Afrika Mashariki ameshindwa kupresenti kile alichonacho kichwani kuhusiana na masuala ya sheria.